Serikali imesema ujenzi wa gati mpya yenye urefu wa mita 300 katika bandari ya Mtwara utaanza baada ya wiki 2 kwa kuwa mkandarasi wa ujenzi wa gati hiyo tayari ameshapatikana na kwamba kukamilika kwa ujenzi huo kutafungua fursa mpya za uwekezaji katika mkoa wa Mtwara. Adam Malima anayo taarifa zaidi.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa akiwa katika bandari ya Mtwara amesema kuwa mpango wa muda mrefu wa ujenzi wa gati mpya katika bandari ya Mtwara utaanza hivi karibuni baada ya mkandarasi aliyepatikana kusaini mkataba. Ujenzi wa gati hiyo utawezesha bandari ya Mtwara kupokea meli kubwa na za kisasa.
Bandari tayari tumeshampata mkandarasi. Bei ninaifahamu, lakini sitaki kuizungumza hapa kwa sababu baada ya wiki 2 tutasaini mkataba. Sasa ataanza kazi hiyo mara moja kwa ajili ya ujenzi wa gati yenye urefu mita 300 kama ulivyosema, ambao hii itakuwa ni bandari kubwa, itakuwa gati kubwa, gati ambayo sasa itakuwa na uwezo wa kuchukua meli za kisasa ambao wataalamu wanaziita Post Panama. Ni gati kubwa, gati ya kisasa, na tunaamini kwa kujenga gati hii sasa Mtwara yataingia au zitaingia meli kubwa zaidi ambazo zitachukua mzigo na zitachangia kwa kiasi kikubwa uchumi wa hapa Mtwara. Tutahakikisha kwamba sisi tunaboresha utendaji wa bandari kila siku, kuhakikisha kwamba hata kwa wawekezaji sasa zile changamoto zilizokuwa zinawakabili sasa zinaisha mara moja.
Sambamba na ujenzi huo, Profesa Mbarawa amesema kuwa serikali itaukarabati uwanja wa ndege ambao tenda wa kandarasi wa ukarabati wa uwanja huo unategemea kutangazwa mwishoni mwa mwezi huu.
Tuna mpango sasa wa kukarabati, kwanza kuikarabati hii runway, halafu na apron yake, yale maeneo ya maegesho na tuyakarabati yote. Na sasa hivi tunamalizia makabrasha ya tender documents ambao wakati wote zitakuwa tayari, na tunategemea ifikiapo mwisho wa mwezi huu tutaitangaza tenda kwa ajili ya kumpata mkandarasi wa ukarabati uwanja wa ndege huu wa Mtwara.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.